Hayo. Na tuzamie taarifa hii ambapo mkurugenzi wa idara ya usajili wa vitambulisho vya kitaifa eneo la Mashariki, Kiragu Ndirangu, ameeleza wasiwasi kuhusu kuwepo kwa maelfu ya vitambulisho vya kitaifa ambavyo havijachukuliwa na wananchi waliosajili kwenye afisi za eneo hilo. Akizungumza katika ziara yake ya ukaguzi katika afisi za usajili kaunti ya Embu, Ndirangu alikiri kwamba takriban vitambulisho 6414 viko tayari na vimesalia kwenye afisi za maeneo bunge pamoja na vituo vya huduma katika eneo la Embu. Asilimia 80 ya vitambulisho ambavyo bado havijachukuliwa vimekuwa tayari kati ya mwezi Juni hadi mwezi Septemba. Juhudi za machifu kuwafikia wenye vitambulisho hivyo pia hazijafua dafu.
Who have registered to come and collect their IDs, because we have IDs lying at Huduma Center, lying in all sub-counties offices and collected. And those who claims not to, I don't know, they should come and tell us, because like the normal waiting for an ID to produce is 3 weeks. So if somebody has not received his ID within 3 weeks, this is a concern for us and should come to, he should visit our office, and we could be in a position to tell them exactly what should be the problem. The issue, what the chiefs tell us is that they go with the IDs, but those people are no longer in their locations. They have moved. So even if he goes with the IDs at the sub-location, he is being told, oh, this person has gone to Nairobi, has gone to another places.